Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa sasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO imemkamata raia mmoja wa China aliyejitambulisha kwa jina moja la Tang katika eneo la Buguruni Sukita kwa kosa la kujiunganishia maji kinyume cha sheria na kudaiwa kusababishia mamlaka hiyo hasara. Kurasa imeshuhudia mtu huyo mwenye asili ya China akishindwa kutoa maelezo ya kuridhisha alipotakiwa kujitetea mbele ya maofisa wa DAWASCO.
Unita kule Sumani boss, mimi sema hapa Sumani boss, mimi sema mimi hapa maji yore hapa ndani maji chakula hamna, tumia ipo sawa, kama safisha kuoga maji sawa.
Asumani.
Nakani mimi mwambia chakula maji hamna, unita Sumani boss, Sumani boss sema hapa ipo, wewe ikapomba angalia sawa, wewe chukua.
Kwa hiyo mwenyewe kama mtu ambaye anamiliki ile eneo alikuwa anaiba maji. Tumekuta bomba letu ambalo linatoa maji ametep kwenye inchi 1.5 ambayo imepita maeneo haya, lakini pia kuna kiwanda kingine nyuma cha Mchina ambaye alijitambulisha kwa jina moja tu, Mr. Tan, yeye anatengeneza furniture. Tumemkuta pia anatumia maji yetu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sasa ni tunaendelea kwa ile operation yetu ya kawaida kabisa ambayo tunapita na kufuatilia habari mbalimbali ambazo tunapewa na wasamaria wema kwa wale watu ambao wanatuibia maji.
Tuendelee na Kurasa. Mashirika yasiyo ya kiserikali yanayotetea haki za wafugaji pamoja na jamii za Watanzania wanaoishi kwa kutegemea uwindaji, matunda pori, asali pamoja na mizizi kama chakula chao, wameitaka Tume ya Mabadiliko ya Katiba nchini Tanzania kubaini uwepo wa jamii hiyo ili katiba ijayo iwatambue. Maoni hayo yamewasilishwa kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba leo na wawakilishi wa mashirika hayo kutoka katika mtandao mahususi ulioundwa kutetea haki za jamii hizo ujulikanao kama Pastoralists Hunters and Gatherers Katiba Initiative KAI, unaoundwa na mashirika zaidi ya 20 nchini Tanzania.
Kilio chetu kikubwa ni kwenye masuala ya ardhi, kwa sababu masuala ardhi kubwa ya wafugaji imetwaliwa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo katiba ikitambua ufugaji kama mfumo wa maisha na kulinda ardhi ya wafugaji, mfumo huu utakuwa umelindwa.
Kuna watu wanaitwa Wahadzabe na kuna watu wanaitwa Akie. Wahadzabe wanaishi Mbulu na Karatu na sehemu za Singida, lakini pia wako Kiteto wale Akie au Dorobo, na ni kundi ambalo ni dogo sana, na kimsingi mfumo wao wa maisha ni wanaishi kwa kutegemea kuvuna, kuchimba mizizi, kuwinda wanyama wadogo wadogo. Lakini kwa bahati mbaya hakuna sera, hakuna sheria nchi hii ambayo inawatambua na kuthamini kundi hili. Kwa hiyo kwa mfano kama sheria ya wanyamapori inasema kuwinda, huruhusiwi kuwinda, hakuna Mtanzania anaruhusiwa kuwinda mpaka uwe na leseni. Sasa kwa kundi kama lile ambalo linategemea kama ndio mfumo wao rasmi wa chakula, nadhani kwa hiyo kati ya mapendekezo ambayo tumepeleka ni kwamba katiba mpya sasa ilitambue kundi hili na litambue rasmi uwindaji wa asili, kwamba kuna watu wanategemea uwindaji wa asili kama mfumo wao wa chakula.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imelaumiwa kwa kukosa mfumo wa uhakika wa kushughulikia malalamiko kuhusu matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu, hasa yale yanayovuta hisia kubwa kwa jamii. Lawama hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam leo na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na kutolea mfano wa tume zilizoundwa na serikali kushughulikia matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu yaliyotokea hivi karibuni kuwa ni moja ya mifano ya ukosefu wa mfumo huo.
Vyombo vya serikali vinatumia mbinu za kiutawala za kuunda tume, na ukisoma katika sheria za uundaji wa tume za uchunguzi, mambo ya vifo sio mambo ambayo yanaweza yakashughulikiwa kwa kutumia tume. Sasa tume hizi zinaundwa na serikali, na baadhi ya ukiukwaji wa haki za binadamu kama mauaji na kuwaumiza watu, chombo kinachotumiwa ni serikali, na wakati huo serikali ndio inaunda tume. Sasa kuna chombo ambacho ni mahakama ya Korona. Hiki ni chombo ambacho tunaweza kusema hakiegamii upande wowote, kwa Kiingereza kusema ni neutral, ambacho kiko chini ya mahakama, na mahakama ndio iliyopewa jukumu la kutenda haki pale ambapo serikali na wananchi wake wanakuwa katika mgogoro. Sasa kumekuwa na ucheleweshaji pia wa kuchukua hatua na kutoa majibu ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.